Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya.
Mheshimiwa Rais alisema anaendelea kutoa wito kwa madereva wote nchini kuzingatia umakini na kufuata sheria za usalama barabarani. Mheshimiwa Rais katika salamu zake hizo ambazo ametuletea za pole na faraja kwetu, lakini pia amekuwa karibu kwetu kufuatilia kila hatua kutokea siku ya tukio, swala zima la uokoaji, uuguzi wa majeruhi wote waliotokana na ajali, pamoja na swala zima la mazishi ambalo tutalifanya hivi punde. Mheshimiwa Rais ameamua na kutoa maelekezo kwamba majeruhi wote wale watibiwe kwa gharama za serikali na msiba huu ubebwe na serikali, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ndio ametoa fedha na gharama zote za mazishi.
Watu 33 wakatambulika. Wawili ambao wamebakia, Mheshimiwa Rais, kazi hiyo inaendelea na jitihada zinaendelea kuwatambua kupitia mkemia mkuu, na hapo itakapokuwa imesha match basi watakabidhiwa kwa familia. Lakini wale saba ambao wametambuliwa wameshazikwa na familia. Poleni sana ndugu zangu. Ndugu zangu wa Same Nivati, poleni sana. Mwenyezi Mungu awafariji.
Tukio lile lilivyotokea, mimi binafsi nilichanganyikiwa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Katibu Tawala wa Mkoa, kamati yako ya usalama ya mkoa, chama changu mkoa, lakini pia hata mbunge wa jimbo la Same Magharibi mlinikimbilia haraka sana. Kazi kwetu ikawa nyepesi. Haikuwa rahisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ni mjini na wananchi walikuwa tayari wameshafika pale, lakini ile ajali kiangalia inaumiza, inaumiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu 42 kuondoka ni wengi sana, lakini Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Serikali ilivyofanya kwa bidii zote katika kutukimbilia, kutusimamia na kuweza kufanikisha jambo hili. Serikali imeonyesha uongozi mkubwa sana. Sisi tuseme nini zaidi ya kusema tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kazi njema ya utukufu aliyotufanyia wananchi tuliofiwa.